So it's not more of what we say, but what we do. This is what will count at the end of the day. Na ndio Yesu anapoambia kwamba wala msichukue chochote njiani, iwe ni mkate. Kwa sababu gani? Na ndio tumeona ya kwamba jaribio la kwanza na hata kile ambacho Yesu Kristo anawaambia mitume wake wasibebe mkate, kwa sababu mara nyingi tunatilia mkazo yale mambo ambayo hayana uhusiano na safari yetu ya kwenda mbinguni. Yesu katika majaribio yake alijaribiwa, kitu cha kwanza alijaribiwa na chakula. Ambiwa badilisha mawe yawe mkate, siku 40 sio siku chache. Una njaa na una kiu. Ni mawe aliyotazama yalifanana na mikate. Kwa hivyo tayari angeanza kuhisi ya kwamba njaa imempata na imemsukuma kwa kiwango kikubwa. Lakini Yesu akijua kile ambacho shetani anataka yeye aweze kuanguka na ili aweze kudhihirisha kweli ni mwana wa Mungu, alimwambia vizuri sana, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa chake Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo ni kuambia kwamba they have to detach themselves with anything that can bring destruction in their mission. What is our mission? Apart from helping others, we must make sure that we live in accordance to the will of God. Somo la kwanza linazungumzia pia mkate. Amazia huyu alikuwa ni kuhani wa Betheli. Amosi ametumwa kutoka katika ufalme wa kusini aende kutabiri katika ufalme wa kaskazini. The northern kingdom called from the southern kingdom to go and prophesy in the northern kingdom. Na hivyo yeye anapoenda kutabiri, tunasikia vile ambavyo Amazia anamwambia Amosi, haya muonaji. No? Ni kama mtu wa ndoto, ni yeye tu ni wewe tu unayeona maono, maono kila wakati. Hivyo haya muonaji, nenda zako ukimbilie nchi ya Yuda, sababu ametoka Yuda, basi arudi Yuda, kwa sababu huku Israeli ama ufalme wa kaskazini hawahitaji mtu kama Amosi. Ukale mkate wako huko, ukatabiri huko. Mshaisikia hata tukionywa, tukiambiwa kwamba Mungu wetu asiwe Mungu wa tumbo, si ndio? Hamjambo, tulionywa sana, na inawezekana. Na ndugu zangu, Amazia hakwenda mahala popote. Amazia yuko kwetu, na Amazia ni wale watu ambao hawapendi ukweli. Amosi anasimamia ukweli. Amazia anasimamia wale ambao Paulo alizungumzia katika barua ya pili kwa Timotheo mlango wa 4 kuanzia aya ya 3 hadi ya 5, akisema kwamba siku zaja wakati ambapo watu watataka tu kusikia yale yanayowafurahisha, hawatataka ukweli. Na hivi ndivyo ambavyo tumejipata na kikundi hiki cha Gen Z. God is good. Yeah. Tumejipata hapo. Sisi tulikuwa tumetulia. You know, at times it is good to tell the truth. God is good. It is good to tell the truth. Kama hatungepata Amosi kupitia kwa kikundi cha vijana wetu, sisi wengine ambao sijui tunaambiwa ni wa generation gani, tulikuwa tumeamua kunyamaza. Chochote tunachomwagiwa tunasema ni sawa, wacha tupambane na hali yetu. Kama sio hao vijana walitoka wakaenda barabarani wakasema kwamba these shenanigans of the finance bill has to be stopped.
Leo tungekuwa tunalipa ushuru. Kama sio hao, akina Murkomen na wenzao wangekuwa kazi na Kindiki. It is very true because we have Amaziahs in this country who want to please our leaders by failing to tell the truth, and we want to die concealing that truth. Where are we going, my dear friends? Tunaelekea wapi? Amosi walienda wapi katika makanisa yetu? In that even mtu mmoja nilimsikiza akasema kwamba mlevi mmoja ndiye aliyetuambia ukweli wakati ambapo milioni 7 za Wakristo walikuwa wamefunga midomo yao. Na huyo mlevi mmoja tukasema kwamba tunataka mwizi anayetuibia anatuletea, leo zinatolewa kwa mfuko kwa nguvu. God is good. Ya kwamba mlevi mmoja aliona akatuonya, lakini sisi tulisema nini? Tunataka Hustler Nation. Mumeipata, mshaipata. Na ndio swali tunaendelea kuuliza, where is Amos who can be able to challenge any government in power as long as we continue to suffocate our people for no good reason? Because there is no good reason. Ndugu zangu, tumeamua kunyamaza na hata injili inakosa kupenya roho zetu kwa sababu hatutaki kuongea. Kwani tutakufa mara mbili? Hamjambo, tutakufa mara mbili. Death is only once, but they say also cowards die many times before they are real death. Mimi sitaki kuongea, tunafinywa, mimi sitaki kuongea as long as it is our government. So wangapi wametoka State House asubuhi ya leo? Watu walikuwa wamelala huko ni wangapi? Kila mtu ametoka kwake. Na hata uchumi unapotufinya, unatufinya tukiwa wote, tuwe tulipigia kura Azimio ama ule jamaa wa bangi ama tulipigia sijui nani, hiyo yote tunaumia tukiwa pamoja. It is time we also try to reason out. Let us question ourselves. Where is our faith and how are we ready to tell the truth? How are we ready to tell the truth? Gen Z mwasikia wakisema kwamba still tunarudi. Wamesema wanatupata hata hapa kwetu makanisani, which is true. Amazia hata hapa wako, hata huku wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama sio tamaa na ulafi wetu, ndugu zangu, would even scrutinize every other leader who come to us akisema kwamba vote for me. Anayekuja na ukweli sisi hatumtaki. Anayekuja ili kutupa mlungura, huyo ndiye tunayepigia makofi na kusema kwamba Mungu asante, angalau mfuko umenona. As long as the pocket is fat, we don't care. And that is how we lost our country. The church that was told to be the conscience of the nation is no longer the conscience of the nation because we have been hijacked because of kitu kidogo, kitu kidogo, ha? Kitu kidogo. Amazia, nataka kuambia kwamba that is the Amazia syndrome. Yeye anapata mkate kwa mfalme, na ninasema kwamba hata hekalu hili ni la mfalme, kwa sababu ni mfalme alianzisha, hivyo hatutaki kuongea chochote ambacho kitamuudhi mfalme. Lakini Amosi anasema mimi hata sijatoka katika ukoo wa nabii, mimi sikuwa nabii, mimi nilikuwa mtunza mikuyu, nilikuwa mkulima. Na hivyo ukiendelea kusoma hilo somo ambalo tumelipata katika kitabu cha nabii Amosi mlango wa 7, tunaambiwa kwamba kile ambacho kitampata Amazia ni kibaya hata zaidi.